Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Karibu katika Ukumbi wa Kiislamu. Wiki iliyopita tulizungumzia masala ambayo mtu anafaa kuyatekeleza ama kuafikiana nayo ili aweze kutekeleza ibada ya saum, yaani masharti na nguzo za saum. Leo hii tutakuwa tuzungumzia mambo ambayo yanaweza kutengua saum na jinsi ya kuepukana na kutengua saumu yako. Biidhnillahi taala, tutazame kaswida.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlillahu fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Amma ba'd. Watukufu watazamaji, karibuni katika kipindi chetu Ukumbi wa Kiislamu, na leo biidhnillahi taala tutazungumzia arkanu saumi, nguzo za saum. Na nguzo tukizungumzia arkanu, zile pila za saumu ambazo ni mbili, hiya ma la yatimu shay'un illa bihi, ni kitu ambayo ni nguzo ambazo ama ubora wake ni kwamba ma la yatimu shay'un illa bihi, kitu hakiwezi kutimia isipokuwa kwa kuleta, illa bihi, isipokuwa kwa zile nguzo. Kwa hiyo saumu yako wewe utakayofunga saumu ya Ramadhani haitokubaliwa mpaka ufanye zile nguzo mbili. Ma la yatimu shay'un, saumu ni jambo ambalo saumu, jambo lolote haliwezi kutimia illa bihi, mpaka ulete hiyo nguzo ya saumu. Kwa hiyo wewe ukifunga Ramadhani bila kutimiza hizi nguzo za saumu ambazo ni nguzo mbili, basi saumu yako inakuwa ni batili. Hata katika swala kuna arkanu swala, kuna nguzo za swala. Ukiswali ukavunja nguzo ya swala ama usilete nguzo ya swala, swala yako inakuwa ni batili. Kwa hivyo hivyo vile vile katika saumu, ukifunga saumu ya Ramadhani bila kutimiza hizo nguzo mbili, saumu yako inakuwa ni batili, haikubaliki saumu yako. Yani kana kwamba wewe umeshinda na njaa tu kuanzia asubuhi mpaka jioni, umeshinda na njaa, umeshinda na kiu, hakuna chochote unachopata katika thawabu na ajiri ya saumu. Kwa hiyo nguzo ni muhimu sana kutimiza nguzo za saumu. Kabla ya kuzungumzia nguzo za saumu, saumu ni nini tujue. Mara nyingine mtu anasikia saumu ya Ramadhani hajui, lakini saumu tafsiri yake, taarifu yake, hiya al-ibadatu au taqarrubu ila Allah, ni ibada au kujikurubisha karibu na Allah. Takunu, ibada ambayo inakuwa biimsaki anil muftirati, kwa kujizuia na venye kuvunja na kuharibu saum, muftirati, venye kumftarisha mtu saum, mundhu tului fajri sadiki ila ghurubi shamsi, kuanzia kuchomoza alfajiri mpaka jua kuzama. Ndio maana ya saumu. Kwa saumu ni ibada, wewe inakuweka karibu na Allah, ni ibada, malipo yake ni makubwa, ndio saumu. Na unajizuia kuanzia alfajiri mpaka jioni na kila kitu ambacho au na mambo yote yenye kuharibu na kuvunja ile saumu, ndio maana ya saumu. Na katika fadhila za saumu Allah akasema wa antasumu wa in tasumu khairu lakum in kuntum ta'lamun, wa antasumu, na kama mtafunga ni khairi kwenu nyinyi, in kuntum ta'lamuna, kama mnajua hivyo. Tena Allah akasema katika hadithi al-Qudusi, anasema kullu amal ibn adama lahu illa siyama, kila amali anayoifanya mwanadamu ni ya kwake isipokuwa saumu, fa innahu li, kwa hakika hii saumu ni yangu, wa ana ajizi bihi, na mimi ndo nitakayoilipa. Tena anasema ibn yad'u, mtu anaacha shahawatahu, anaacha matamanio yake. Mke wako wa halali wa ndoa unaacha, usimkurubia wakati wa mchana umefunga, unaacha haram, unaacha kusema uongo, unaacha chakula chako unacho nyumbani, unaacha breakfast yako uko nayo Kwa ajili ya kufunga. Shahawa zote tunaziacha kwa sababu ya Allah. Akasema asaumu li wa ana ajzi bihi, saumu hiyo ni yangu mimi Allah na mimi ndo nitakayoilipa. Hizi ni fadail, fadila na kheri na barakati na darajati zinazopatikana kutokamana na ibada ya saumu. Sasa baada ya kusikiliza haya, ndugu yangu, weka nia usikose saumu hata siku moja, kwa sababu ni rehma za Allah amekujalia wewe ukaidiriki ukaipata Ramadhani. Kuna wengine walikuwa wanatamani kufika Ramadhani, wamekufa hawapo, au mwingine anaingia Ramadhani ana maradhi, ana mashakil yanampata, lakini Mungu amekupatia afya ndugu yangu. Ramadhani imekupata uko hai, unaweza ukafunga. Kwa nini usifunge? Kwa nini ule mchana? Kwa nini ufanye balaa, vituko, maasi na mchana katika Ramadhani? Na malipo yake ni makubwa kwa Allah. Kwa nini usifunge ndugu yangu? Tufunge somo ya Ramadhani. Mtume sallallahu alayhi wasallam alimwambia Muadh bin Jabal, anasema ala adulluka ala abwabil khairi, nikujulishe nikwambie milango ya khairi. Unataka milango ya funguo za khairi, upate khairi, saada, usaksidi katika mambo yako duniani na akhera, uwe katika makama mahmuda, pahala pazuri. Akamwambia ibada tatu, akasema asaumu junna, tusiache somo hata siku moja katika maisha yako. Kama unataka funguo za kheri, wewe unataka kheri, wenye kutaka kheri duniani wowote, kila mtu anayetaka kheri katika dunia hii ashikamane na mambo matatu. Saumu junna, Mtume akasema saumu ni kinga. Anayefunga ile saumu inamkinga na dhunubi, inamkinga na madhambi, inamkinga na fawahishi, inamkinga na balaa, inamkinga mbali na moto wa jahannam, atakuwa mbali na moto wa jahannam, inamkinga na moto wa jahannam, ni wiqaya saum. Mtume akasema wasadaqa, funguo katika funguo za khairi, kutoa sadaqa. Anasema tutfiu lkhatia, inazima na kupoza na kufuta madhambi, kama tutfiu lmau nara, kama vile maji yanavyozima moto. Moto ukiumwagia maji ule moto unazima. Hivyo hivyo au vile vile ukitoa sadaka inafuta madhambi, na ni katika ibada ambazo Mungu anazipenda sana. Annasu tahta dhilli sadaqatihim yauma alqiyama, Mtume akasema watu siku ya Kiyama watakuwa chini ya kivuli cha sadaka zao siku ya Kiyama. Zile sadaka walizozitoa itakuwa ni shedi. Na dau mardhakum bisadaka, watibuni wagonjwa wenu kwa kuwatolea sadaka. Mara nyingine umemtibisha mgonjwa umeshindikana, jaribu kumtolea sadaka. Allah atajalia katika ile kutoa sadaka, Mungu analeta shifaa ndani yake. Mtume akasema funguo ya tatu, as-salatu rajuli fi jawfi llaili, na mtu kusimama kuswali usiku, qiyamu laili. Daabu salihina qablakum. Hadithi nyingine Mtume akasema ni mwenendo wa watu wema waliokuwa kabla yenu. Kwa hiyo sharafu lmumin qiyamuhu billaili, sharafu na utukufu wa muumini ni asimame qiyamu laili. Kuna faida nyingi. Matradatu lidami anil jasadi, na inafukuza lidai anil jasadi. Matradatu lidai anil jasadi, inafukuza maradhi katika mwili. Saum inafuta madhambi, inakuweka karibu na Allah azza wa jalla. Nini? Qiyamu laili. Hiyo ni qiyamu laili. Matradatu lidai anil jasadi, inaondoa maradhi katika mwili. Qiyamu laili inafuta madhambi. Qiyamu laili inakuweka karibu na Allah. Qiyamu laili ndo sharafu ya muumini na ndo mwenendo wa watu wema waliokuwa kabla yetu. Sasa hizo ni katika funguo za kheri, saum, kutoa sadaka na kusimama qiyamu laili. Kisha Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema asiyamu walquran yashfa'ani lilabdi yawm alqiyama, mtu anayefunga Ramadhani na mtu anayesoma Qur'ani, shahru Ramadhani alladhi unzila fihi alquran, mwezi wa Ramadhani ndio mwezi ambao ndani yake imeteremka Qur'ani, akasoma Qur'ani na somo ya Ramadhani zinamwombea mtu shifaa yaum alqiyama. Somo inasema ya Rabbi, huyu namwombea shifaa. Huyu mtu alikuwa aliacha chakula chake mchana, alikuwa amefunga, Akaacha, akajizuia na shahawa, akamwacha mke wake wa halali wa ndoa kwa sababu alikuwa amefunga. Na Qur'ani anasema huyu mtu alikesha usiku akisoma Qur'an katika qiyamu layli, akisoma Qur'ani, hakulala. Basi Qur'ani na saumu zinamwombea shifaa mtu yauma alqiyama. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, ma min abdi yasumu yawman fi sabilillah, hakuna mtu anayefunga siku moja lillah, kwa ajili ya Allah, saumu ya suna, illa baada Allah, isipokuwa Mungu anaweka mbali bidhalika, kwa saumu ile, bidhalika aliyome, kwa siku ile amefunga, wajhahu, Mungu anaweka mbali uso wake, aninari, na moto wa jahannam, 70 kharifa, kwa umbali wa distance ya miaka 70, 70,000, 70 khalifa, miaka 70,000 distance, unakuwa mbali na moto wa jahannam. Hiyo yote ni thawabu na mazuri na fadhila za mtu kufanya ibada ya saumu. Na hii ni saumu ya suna. Je, saumu ya Ramadhani ambayo ni faradhi Mungu ametufaradhishia Waislamu wafunge Ramadhani, na ukifunga itakuwaje? Ambayo inapatikana mara moja kwa mwaka, mwezi mzima. Na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akifunga mwezi mzima, hakuacha hata siku moja. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema katika hadithi nyingine, man sama yawman fi sabilillah, atakayefunga siku moja fi sabilillah, kwa ajili ya Allah, jaala Allahu, Mungu anaweka bainahu, baina yule aliyofunga, wa baina nari, na baina moto wa jahannam, khandakan, anaweka khandaki kubwa, kama baina samai wal ardi, upana wa ile khandaki, wewe utakuwa mbali na moto wa jahannam, upana wake ni sawasawa na mbingu na ardhi. Malipo na fadhila za kufunga ibada ya saum. Usiache saumu ndugu yangu. Saumu ni kinga, saumu ni subira, saumu ni kinga inayokinga watu na fawahishi. Saumu ni ibada ambayo inawapeleka watu katika janna. Mtume akimwambia Aba Umama Bahilia, wewe unataka amali ya mama, amali za kukuingiza wewe katika janna, alaika bisawmi, shikamana usiache saumu. La adila la, hakuna mfano wake, la adila la. Sasa ndugu zangu, njoni tuzungumzie arkanu saum, nguzo za saum. Ma la yatimu shay'un illa bihi, ni jambo ambalo saumu yako haitokubalika mpaka ulete ile nguzo ya saumu. Saumu ina nguzo mbili. Nguzo ya kwanza ania. Mtu ambaye anailala usiku na akafunga bila kuweka nia, fala siyama lah. Ma lam yubayit niyatahu qabla tului alfajri fala siyama lah. Mtu ambaye hakuweka nia ya kufunga kabla ya kuchomoza alfajiri, basi huyo mtu hana saumu. Ni kama ibada ya swala, kuna swala ya adhuhuri, kuna asiri. Usiseme mimi naweka kwamba nitaswali swala zote. Adhuhuri ina rakaa 4, asiri rakaa 4, kuna magharibi, kuna fajiri. Alhasil, kila swala yafaa kuweka ile nia yake, na nia mahaluha fil qalbi, mahala pake inatakana katika moyo. Kwa hiyo yafaa kila siku katika Ramadhani unaweka nia ya kufunga kesho yake, na tabiyini binia, na ni bora ukaipambanua ile nia yenyewe kwamba ni somu gani, ni somu ya Ramadhani au ni somu ya kafara au ni somu ya qadha kulipa, au ni somu ya ile nadhir, mtu ameweka nadhiri kwamba itakuwa hivi, au ni somu ya suna. Ile tabiyini binia, kuipambano ile nia. Na Mtume alayhi salatu wasalam akasema, innamal a'malu binniyati, amali yoyote inaendana kutokamana na nia. Amali yoyote utasaksidi au itafaulu kutokamana na ile nia uliyoiwekea. Kwa hiyo kufunga Ramadhani, katika nguzo za saumu ya Ramadhani, nguzo ya kwanza ni nia. Usifunge Ramadhani bila kuweka nia. Japo Imam Malik na baadhi ya madhehebu Imam Shafi'i wanasema katika madhehebu ya Imam Malik unaweza ukaweka nia mwanzo wa Ramadhani, ndio siku moja ukisahau ina recover pale. Lakini Imam Shafi'i na Hanbal na ukasema kwamba Inafaa kila siku unaweka nia ya kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhani, na unaibainisha ile nia kwamba unafunga fardhu ya Ramadhani, sio saumu ya qadha ama ya kafara. Na nguzo ya pili, al-imsaku anil muftirati, ni kujizuia na vitu, kujiepusha na vitu vyovyote ambavyo vinavyoharibu na kuvunja ile saumu ya Ramadhani, kama al-aklu washurbi, kula na kunywa, ama kitu chochote usuluha fil batni, kufika katika tumbo, ama jimaa, kuchukua haki ya ndoa mchana, hata kama ni mke wako wa halali, hali ya kuwa umefunga. Hayo ni katika mambo ambayo yanavunja na kuharibu ile saumu yako. Kwa hiyo katika nguzo za saumu ni nguzo mbili lazima uzitimize. Nguzo ya kwanza ni kuweka nia, na nguzo ya pili al-imsaku anil muftirati, unajizuia na vitu vyovyote, kila kitu ambacho kinachoharibu saumu na kuvunja ile saumu ya Ramadhani, ikiwemo pamoja na kula na kunywa ama jimaa na mambo mengine hayafai kuyafanya hali ya kuwa umefunga. Usiseme uongo, usifuturu na kitu cha haramu, ama umeiba, au usisengenye hali ya kuwa umefunga, usifanye mabaya hali ya kuwa umefunga, usije ukapiga watu au unatusi, unatoa matusi, hiyo inaharibu saumu yako. Bwana Mtume alayhi salatu wassalam anasema, rubba saim laysa lahu min siyamihi illa juu wal atshi, huenda mtu atakuwa amefunga na hakuna chochote anachopata katika saumu yake isipokuwa ameshinda na kiu, ameshinda na njaa, hapati chochote, anapata zero. Kwa hiyo ndugu zangu watazamaji, hizi nguzo za saumu, kuweka nia kila siku katika Ramadhani na kujizuia na mambo na vitu vinavyoharibu saumu, tuangalie sana na tuzishike, tuzifanyie amali, ndo saumu yetu tunayofunga ya Ramadhani iwe ni makubuli kwa Allah. Namwomba Mungu mimi na nyinyi atutakabalie saumu ya Ramadhani. Taqabbal Allahu minni wa minkum siyama Ramadhana, wabillahi tawfiki, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Taban, kama ulivyosikia, mambo ambayo tunafaa kuzingatia katika kutekeleza saumu yetu ni kama vile kuwa na nia ya kufunga katika mwezi mtukufu wa Ramadhan, na vile vile kujiepusha na maovu ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala amekataza, na pia kujiepusha na chakula na matamanio ya kimwili. Inshallah, ningependa tuchukue fursa ya kuingia katika kitengo cha madrasa ili tuweze kunufaika kupitia elimu ambayo wamejifunza watoto.
يا أبي أنت حبيبي، أنت أهل المكرمات، منك مجدي، منك عزي، منك ذاتي وصفاتي، أنت تسعى لسروري، أنت تشقى لنجاتي، كل شيء تبتغيه أن تراني في الغداة، ولأمي كل فضل فهي روحي وحياتي، أنتم ضوء السماء كالنجوم الساطحات، لكما ما عشت حبي ودعائي في صلاتي. دعوت الله يا أمي بقلب خالص صافي، لأن يرعاك لي دوما فأنت البسم الشافي. سلام الله يا أمي، سلام الله يا أمي. فكم أنجبت قوادا، وكم ربيت أبطالا، وكم أعددت حكاما غدوا للدهر أمثالا. سلام الله يا أمي، سلام الله يا أمي. إله الخلق وصانا بأن نسعى لإكرامه، وخير الخلق منانا جنانا تحت أقدامه. سلام الله يا أمي، سلام الله يا أمي. قلبي.
Kutakia saumu yako katika mwezi huu wa Ramadhan iwe yenye wepesi na pia iwe yenye kukubalika na Allah Subhanahu wa Ta'ala, na vile vile na kushauri na najishauri nami pia niweze na tuweze sote kutekeleza ibada ya saum kwa ukamilifu na kwa uchaji Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Biidhnillahi Ta'ala, ningependa tuachane mpaka wiki ijayo kwa sababu muda umetuishia, lakini kumbuka waweza kuwasiliana nasi katika ukurasa wetu wa Facebook ambao ni @UkumbiWaKiislamuChannel1, ukiuliza maswali, maoni na mapendekezo na hata salamu ukituma, tutafurahi sana kusikia kutoka kwako. Mpaka wiki ijayo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.